Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tamla uliopo halmashauri ya manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, Bwana Athumani Gereza amesema ubovu wa miundombinu ya barabara katika mtaa wake umekuwa tatizo sugu licha ya baraza la madiwani kupitisha bajeti ya ujenzi wa barabara hiyo. Akizungumza na Kurasa leo, Bwana Gereza amesema bajeti hiyo imepitishwa kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa hakuna hatua zozote za ujenzi uliofanyika, na kwamba kama mvua za masika zitaanza watalazimika kuzifunga ofisi na wananchi kuyahama makazi yao kutokana na mtaa huo kufurika maji na kushindwa kupitika.
Tunaathirika sana, barabara za Tamla hazina mifereji, zina mashimo makubwa. Nyakati za mvua, yani baadhi ya nyumba hadi maji yanaingia ndani. Hasa hii barabara mbele yetu hapa Mvomero ambayo ofisi ipo. Kwa msisitizo tu, ndugu mwandishi, ingekuwa siku ya mvua hapa ibidi viatu mvue kule, mkanyage maji ndo muingie hapa. Jitihada kama za kawaida za kupitia vikao, kutengeneza, kuandika muktasari na kuwafikisha kwenye kamati ya maendeleo. Kamati ya maendeleo imeshajadili, ishapitishwa kipaumbele kwamba barabara kadhaa zipatiwe mifereji.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa mboga mboga katika soko la Shekilango jijini Dar es Salaam wamesema ujenzi wa soko jipya umekuwa ni mkombozi kwao na kuendesha biashara zao tofauti na hapo awali. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema uamuzi wa manispaa ya Ubungo kuwajengea soko hilo umeonyesha mafanikio kwao na kwamba kinachotakiwa kwa sasa ni jengo hilo kufanyiwa marekebisho madogo yakiwemo kuwekwa uzio ambao utasaidia kuzuia jua na mvua.
Kwa sasa hivi hali tunaona nzuri,
Kivipi?
viongozi wamefanya kazi yao,
Na sasa unafanya biashara katika mazingira gani?
mazingira mazuri.
Unapambana na changamoto gani sasa hivi?
Changamoto hali biashara ambayo tunavumilia hivyo hivyo, tunapambana na hali zetu.
Unashauri nini sasa kiboresho zaidi kwenye soko jipya?
Kwa sasa hivi soko ni zuri, hakuna cha kuboresha, labda kwa upande wa huku warekebishe vizuri, kwa upande kwa maana huku kidogo wangeziba, ingekuwa ni vizuri zaidi.
Kwanza kabisa tumefurahi na tumeishukuru sana Manispaa ya Ubungo kwa kutuona, kwa sababu ni muda mrefu kweli tulikuwa kwenye mazingira magumu, lakini kwa sasa tunashukuru tunafanya biashara zetu vizuri kwa furaha na kwa amani. Kwa hiyo tunashukuru kwa ufupi, na viongozi wa soko letu wameweza kulisimamia hili swala tangia mwanzo mpaka mwisho, tulikuwa nao pamoja. Wametusaidia kuweza kuonana na viongozi wa juu na mambo mbalimbali ngazi za juu, na Manispaa ya Ubungo kwa ujumla imeshiriki vya kutosha sana mpaka kutuweka katika mazingira haya tulivyo sasa hivi.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Afisa mtendaji wa kata Tandika jijini Dar es Salaam Bwana Edwin Msusu ameahidi kuyatafutia wataalamu zaidi majukwaa ya uwezeshaji wanawake katika kata hiyo ili waweze kupata elimu zaidi ya ujasiriamali. Afisa mtendaji huyo wa kata Tandika ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na moja ya majukwaa ya uwezeshaji wanawake yaliyopo katika kata hiyo, ikiwa ni siku moja tangu kuzinduliwa.
Kwanza nitahakikisha wanapata elimu ya ujasiriamali, pia na kuhakikisha kwamba wanafungua akaunti benki kwa ajili ya uhifadhi wa fedha zao na kusimamia vile vikundi vidogo vidogo ambavyo vitakuwa vinalelewa na jukwaa la wanawake wa mtaa huu wa Tamla ili kiweze kufikia malengo yanayokubaliwa, ikiwa pamoja na kuwasaidia pia kuwatafutia wafadhili kwa ajili ya mitaji midogo midogo. Wanawake nafikiri tatizo lao kubwa ni kwamba walikuwa hawajapata elimu ya kujitambua kwamba wanaweza hata bila kuwezeshwa, na ndio inapelekea sasa kwa mfumo kama huu ulioanzishwa na Mheshimiwa Suluhu utasababisha sasa wajitambue kwamba wao wanaweza hata bila kuwezeshwa.
Nikiwa kama katibu, moja ya shughuli zangu za kuzifanya ni kuratibu shughuli zote za kikundi kwa kuwatafuta wajasiriamali kwa ajili ya kuja kutuwezesha ili jukwaa tufikie malengo ambayo tuliyodhamiria. Malengo tuliyokuwa nayo ni mengi tu. Moja ya malengo, tumemtafuta mfadhili mmoja ambaye yuko tayari kututafutia shamba Mkuranga kwa ajili ya uanzishaji wa ufugaji wa kuku.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.